Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida. Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
Baada ya press conference ambayo ameifanya mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa Haji Manara, mke mdogo Haji Manara, bidada Rushaynah, kuongea mambo mengi sana kuhusiana na ndoa yao kati yake na Haji Manara, vile ambavyo imevunjika, lakini pia kwenye mahusiano ya ndoa hiyo vile ambavyo ilikuwa. Rushaynah alisikika akisema ya kwamba alikuwa hana furaha na wala alikuwa haenjoy ndoa hiyo, lakini pia hakuwahi kuridhika katika kile kitu ambacho Manara alikuwa anampa kwenye tendo, hakuwahi kuridhishwa hata kidogo na Haji Manara. Maneno yakawa mengi sana kwa watu, inakuwaje ameweza kufunguka maneno haya mbele ya waandishi wa habari, na wengi wao wanamlaumu kwamba mambo mengine ni ya siri, kwa nini unaongea bidada hadharani? Sasa mimi nataka nikuletee kile ambacho Haji Sunday Manara amekuja kukiongea. Haji Sunday Manara amefichua siri nzito kuhusiana na maneno yote ambayo Rushaynah ameongea mbele ya waandishi wa habari. Kama ambavyo nimekujuza awali, Rushaynah alimwaga kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na Haji Sunday Manara mpaka kuvunjika kwa mahusiano yao. Na labda nikikumbushe tu, Rushaynah katika maneno ambayo aliongea alisema ya kwamba hakuwahi kufurahia mahusiano hayo na Haji Manara. Hakufuata pesa kwa Manara kwa sababu Manara hana pesa hizo ambazo yeye angeenda. Kwa hiyo yeye alifuata love, lakini baada ya kufuata love mambo yakaja kuwa tofauti kwenye mahusiano hayo. Haji Manara amekuja na kusema maneno haya ya kwamba amesikitishwa sana na kitendo ambacho amekifanya mke wake huyo ambaye kwa sasa hivi hawako pamoja. Haji Manara anaendelea kwa kusema ya kwamba hata kama mmeachana basi kuna mambo ya ndani na siri za mapenzi. Kama wewe ulikuwa mke wangu wa ndoa ambaye nilikuoa tena kwa dini kabisa, hukupaswa kueleza mambo haya yote tena mbele ya waandishi wa habari na Watanzania wote kujua kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa kweli ni kwamba wewe ni mwanamke ambaye hauna heshima hata kidogo na hauna nidhamu hata kidogo, na sidhani kama utakuja kuolewa. Ni mwanaume gani ambaye atakuja kukuoa na kukuweka ndani ukawe kama mke wake kwa sababu ya tabia yako ambayo imeshindikana? Yaani wewe umeshindikana hata na wazazi wako inaonekana, kwa sababu mambo ya ndani, mambo ya sirini unayaweka hadharani. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Moja kati ya kitu ambacho Haji Manara alikiapia akasema ya kwamba mimi ulikuwa mke wangu, tulikuwa tukilala kitanda kimoja, tukijifunika shuka moja, hutokaa usikie hata siku moja ukiona nimetoa kauli kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea chumbani, yani kueleza utupu wako mbele za waandishi wa habari na Watanzania wote wakajua kwamba wewe uko vipi. Lakini kikubwa ambacho nakwambia, wewe ni mwanamke ambaye ni shetani kweli kweli, mwanamke ambaye haufai hata kwenye jamii na haufai hata kuolewa kwa sababu ya tabia zako. Lakini pia moja kati ya habari ambayo niliipata ya ndani kwa mtu wa ndani, inasemekana ya kwamba kuvunjika kwa penzi la Rushaynah na mume wake Haji Manara, inasemekana ya kwamba kuna mchezaji mkubwa wa soka Tanzania ambaye anacheza katika klabu kikubwa, lakini sio Dar es Salaam Young African, klabu kikubwa hapa Tanzania, watani wa Yanga ambao tunaelewa ya kwamba ni Simba Sports Club, ambaye alikuwa akitoka kimapenzi kisiri na bimdogo huyo aliyekuwa bimdogo huyo wa Haji Sunday Manara, na inaelezwa ya kwamba ni mchezaji ambaye ni mkubwa katika timu hiyo ya Simba Sports Club, lakini ni mchezaji ambaye anapendwa kweli na mashabiki, yani ndiyo kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club. Alikuwa akitoka na mapenzi kimapenzi na Rushaynah mke wa Haji Manara. Na mara nyingi inaelezwa ya kwamba Haji Sunday Manara alikuwa akiona message kwenye simu ya mke wake za mchezaji huyo, lakini alipokuwa akiuliza inakuwaje message hizi za mchezaji huyu zinaingia, una mahusiano nao gani? Kwa sababu hata mimi kwa sasa hivi sifanyi kazi kwenye upande huo, sipo kwenye upande huo. Kwa hiyo huyu mchezaji ni kama nani anakutumia message hizi? Basi unaelezwa bidada Rushaynah alikuwa anakuwa mkali kweli kweli kila ambavyo Haji Sunday Manara alikuwa akimuuliza kuhusiana na tukio hilo. Haji Sunday Manara akawa kila Bimdada anakuwa mkali kweli kweli. Kama unavyomjua Rushaynah, siku anaolewa tu ya harusi aliweza kupaniki kweli kweli baada ya simu yake alivyokuwa haioni, yuko na mume wake kwa mara ya kwanza. Mume wake anamwambia tulia bwana, huoni watu, lakini Rushaynah alimpanikia hadi mume wake siku ya kwanza ya ndoa kabisa. Rushaynah watu wakasema hapa ndoa hakuna, na kile ambacho watu walikizania ndo kile ambacho kilikuja kutokea kwamba ndoa hiyo haikuweza kudumu kwa muda mrefu, ndio hiyo ikasambaratika, na sasa hivi Haji Manara yuko na bi mkubwa na Rushaynah yupo mwenyewe. Na Manara alisema ya kwamba baada ya kugundua na kuachana, akasema ya kwamba amegundua Rushaynah kwenda kwake alifuata ustaa, na ustaa ameupata kwa muda mfupi kwelikweli, kwa sababu baada ya kuachana na Haji Sunday Manara, Rushaynah muda mfupi amepata uambasada, amekula dili na ameita waandishi wa habari, amezungumza mambo mengi. Kwa hiyo alikuwa anataka ustaa na ustaa ameupata kupitia Haji Sunday Manara. Lakini Haji Sunday Manara anaonekana ameumizwa kwelikweli na mwanadada huyo kuachana naye, kwa sababu hata ukiangalia Haji Manara na wanawake wawili, lakini airtime kubwa sana na raha nyingi sana alikuwa akizila na bi mdogo. Mara Zanzibar, Dubai, yuko na bi mdogo, bi mkubwa haonekani kwenye safari hizo. Na hii ilikuwa inaonyesha ya kwamba Manara alikuwa anamdekeza zaidi bi mdogo tofauti na bi mkubwa. Wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje bi mkubwa mbona hatokei, lakini baadaye watu wakaja akaona bi mkubwa ni mjamzito. Lakini Rushaynah kwa muda mfupi katika penzi la Haji Sunday Manara ameweza kula bata nyingi sana, kama ambavyo ilikuwa inaelezwa kwamba Haji Manara walivyoenda Qatar kwenye kombe la dunia alikuwa analipa chumba ambacho alikuwa analala Rushaynah milioni 7 kwa siku, na alienda kule na watoto na wake wawili, yani alienda na mke mkubwa na mke mdogo, lakini pia akaenda na watoto wake. Kwa hiyo milioni 7, milioni 7 VIP rooms hapo Qatar kwa usiku mmoja ukiziunganisha ni milioni 21 alikuwa anazilipa kwa siku moja Haji Sunday Manara, na walikaa siku karibuni wiki nzima. Inasadikika ya kwamba Haji Manara kulipia vyumba tu alilipia zaidi ya milioni 71 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba Manara alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa Rushaynah, japokuwa bidada alikuwa hakuridhika, na inaelezwa ya kwamba mapenzi yalikuwa hakuna kwa Rushaynah kwa Manara, kwa sababu hata Manara inaelezwa alipokuwa anataka kumkisi mume wake Rushaynah alikuwa anachomoa, alikuwa hataki mbele za watu, inakuwaje? Akitaka kumpiga denda kama anamkimbia hivi bwana, inakuwa ananipiga denda kama hivi. Kwa hiyo mapenzi yalikuwa hakuna, na wengi wameenda mbali zaidi wakasema sasa kama hadharani ilikuwa ni hivyo, huko chumbani ulikuwa unapewa mzigo kweli Haji Sunday Manara? Mapenzi bwana yana mambo yake na mambo mengine ndo hayo. Wengine wanakuambia kwamba nyumba usizione tu hivi, nyumba zina siri kubwa sana. Unaweza ukaona nyumba nzuri, ghorofa zuri, magari mazuri, lakini kuna siri kubwa sana kwenye hizo nyumba ambazo unaziona. Pengine nyumba zingekuwa kuta zake ni vioo, unaweza kuona kinachoendelea ndani, wengi wangekuwa wanashangazwa na matukio ambayo yanaendelea kwenye nyumba. Sasa ndio hicho ambacho kimetokea kwenye penzi la Haji Manara na Rushaynah. Walikuwa wanaenjoy sana, lakini furaha kwa hakuna kwenye penzi lao, na bimdada amefunguka ya kwamba wazi kama hakuwahi kufurahia mapenzi kwa Haji Manara, lakini pia hakuwahi kuwa na furaha kwa Haji Manara. Tukumbuke Rushaynah alishawahi kuwa mwanamke wa producer mkubwa Tanzania Yogo Beat, producer ambaye amefanya ngoma nyingi hit song Yogo Beat, producer wa Alikiba huyu. Kwa hiyo ana mtoto naye. Kwa hiyo labda alimisi moto wa kijana Yogo Beat na kuona Haji Sunday Manara hawezi kupeleka moto ule ambao aliupata kule, ndio maana akaona arudi kwa mara nyingine sana. Wanakwambia vijana ni fire, vijana ni moto, mwendo mchedede, hakuna kupoza damu. Yes, hicho ndio kitu ambacho nataka kuweza kusema, na ndio hivyo ambacho kimetokea kwamba Rushaynah alitoka na mchezaji wa Simba Sports Club na Manara kumaindi, na ndipo hapo vita ya ugomvi wao wa kimapenzi ilipoanzia. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha Komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho umekizungumza. Lakini unaipata Battle TV kutoka sehemu gani mwa Tanzania ama sehemu gani popote ulipo, hata nje ya mipaka ya Tanzania, tuweze kwenda sawa zaidi. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe kama bado huja subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update nyingi zaidi.